Mtazamaji, na sasa hivi tupo kwenye Sinimoto kama jinsi ambavyo nimesema hapo awali. Kwenye Sinimoto leo niko na timu nzima ya Toboatobo ambao ni Aziza Hemedi huko amecheza kama Rona, lakini pia vile vile niko na Kimanza ambaye huko amecheza kama Jay. Hao ndio wageni wangu ambao wamenitembelea leo hapa studio, ambao tumekuja tunaenda kuzungumzia kuhusiana na characters ambazo wameweza kucheza kwenye tamthilia ya Toboatobo. Karibuni sana jamani.
Asante sana,
Asante sana.
Wazima?
asante sana, wazima kabisa.
Wazima?
Mwanamke ambaye ulimteka Mr. Toboatobo.
Naam. Nimemsumbua kweli kweli. Ah, sana.
Umemsumbua lakini pia ulimdanganya.
Hey, kumdanganya muhimu. Watu kama wale usipowadanganya umefikiri tutaishije?
Bila kumdanganya huwezi kuishi.
Hawezi kuishi. Alafu kumbuka yule ana wake nane na ana familia kubwa.
Ndio. Ambao ulikuwa na nani?
Tuko wanawake nane. Kwa hiyo mimi ndo mwanamke wake wa mwisho. Kwa hiyo lazima niwe na madoido nimshawishi.
Wa mwisho kwa sababu alifariki au pengine na yeye angeendelea kuwepo, pengine ungekuwepo kuna mwenzako wa tisa na kuja.
Ah, na nisingekubali.
Ha, kivipi? Kama wenzako wa saba wote wamekubali, wewe wa nane ukaingia katikati eti kaka.
Haiwezekani.
Unamuelewa?
Angekuwa hai angeongeza,
Angeongeza, haiwezekani yeye na wanawake wake nane, alafu wewe ni wa nane. Ina maana angekuwa hai angekuongezea wa tisa.
angeongeza wa tisa.
Angefikisha hata 10.
Ndio.
Ah, yule mzee naye kiboko yule.
Karibuni sana jamani.
Asante sana,
Asante sana.
Nimefurahi sana kuwa pamoja na nyinyi.
tumefurahi pia.
Hata sisi pia.
Yeah, lakini pia Jay ambaye ni rafiki wa Ganima.
Ganima. Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Umesoma wanasheria lakini ukaishia kwenye mziki.
Yeah, maisha. Ndio maisha.
Kivipi sasa? Una career nzuri sana.
Maisha ni safari ndefu sana. Maisha ya kawaida unaweza ukawa umeplani kuwa mtu fulani, lakini maisha yakakupeleka yanavyotaka yenyewe.
Kweli.
Kwa hiyo kwenye Toboatobo mi nilisomea sheria na nikasoma na Ganima, lakini mwisho wa siku kipaji kikachukua nafasi kubwa kuliko elimu.
Okay.
Yes, kwamba nikawa msanii wa muziki. Baada ya kumaliza tu masomo, mi nikaona sheria nimesoma, lakini kipaji kama kinanivuta sana kuliko
Kuliko kufanya kuwa mwanasheria.
ya kwa ikabidi nikae humo.
Lakini umefanya vizuri.
Ya, shukran sana.
Umeamua kuchagua kile ambacho unakipenda zaidi.
Ya.
Okay, nice. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Asante sana.
Tumefurahi kuwa pamoja na nyinyi leo hapa. Ama vipi?
Hata sisi tumefurahi zaidi ya sana.
Thank you so much. Basi muda huu bila kupoteza muda naomba niite hot scene ya kwanza ya tamthilia ya Bunji.
Wewe kuwa imara, kuwa imara Mwamposa. Huwezi kuangalia mwili wa mamako kwa sababu ameungua vibaya kwa moto.
Moto baba, moto!
Ndio,
Mama yangu ameungua kwa moto.
ndio, mamako amefariki kwa ajali ya moto alipokuwa kwenye nyumba aliyokuwa amejificha Swebe.
Sijamuua mamako Mwamposa, sijamuua mimi.
Nataka ufuatilie ujue wapi Swebe yupo, na ukishapajua hakikisha wote unawachomea mle ndani.
Acha! Acha! Nimesema acheni!
Okay, hiyo ndio tamthilia ya Bunji kama jinsi ambavyo wanasemaga hivi, hasira ni hasara. Yeah? Okay.
Yeah, sure.
Mwisho wa siku lengo lake Mr. Mwakemwake sio kumuua nani mama yake na Mwamposa ambaye ni Roda.
Mwamposa.
Mwamposa, yeah.
Ndio.
Yeye alikuwa anataka kumuua Swebe.
Lakini akajikuta
ambaye alikuwa na mahusiano na mke wa Mwake Mwake.
Mwake Mwake, yes. Lakini mwisho wa siku
Kwa sababu ni mwanaume, mtu ambie hapo imekaje hapo?
unajua maamuzi ya hasira siku zote huwa sio mazuri.
Oh yeah.
Jambo lolote unaoliamua ukiwa na hasira, hata wewe, sio mimi mwanaume tu, hata wewe kuna jambo unaweza ukafanya ukiwa na hasira, afu baadaye ishatokea, yani kukatokea kama vurugu kitu fulani, ukawa umeshakorofishana na mtu ambaye pengine mlikuwa mnaheshimiana sana, ukienda kukaa baadaye peke yako hasira zimeshuka, unasema ah, sasa kwa nini nilifanya vile?
Hata mimi mwanamke nilifanya nini?
Si ningenyamaza ningeondoka. Au fulani alileta maneno, si ningeapuuzia nikaachana. Kwa nini sasa hivi? Unajua vita sio nzuri. Kwa hiyo hapo unaona hasira zilimponza, baada ya kumuua aliyekuwa na hasira naye akajikuta kamuua mke wake.
Oh yeah, mke wake, sio?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hasira si nzuri.
Wanawake sisi. Wanawake unakuta unajihusisha mahusiano na mtu mwingine, mwisho wa siku huyo mumeo anagundua na ukapata mume kama Mwake Mwake, yeye anaona huyu silaha pekee ni kummaliza.
Yeah.
Ndio.
Na hiyo ni shida sana.
Huo ni mtihani. Ni mtihani, lakini pia sisi wanawake, unajua kuna kitu ambacho haturiziki. Tayari una mume wako, unavyoenda kwa mtu mwingine, unasahau kama unakuja kumsababishia shida yule mwingine. Kwa sababu mtu anayekuweka ndani alafu hajagundua una mtu mwingine, ni mtihani kidogo. Kwa hiyo inabidi turizike, tamaa sio nzuri.
Kwa hapo shida tunasema kwa wanawake au kwetu?
Kwa wote wawili.
Kwa wote wawili.
Hiyo inamata kote kote, si ndio?
Si ndio? Wote wawili, kwa mwanamke na mwanaume pia vile vile. Ndio mwisho wa siku kinatokea kama hicho ambacho kimetokea kwa mzee Mwake Mwake kumuua mke wake ambaye Bi Roda, basi ndio hivyo.
Yeah.
Lakini Mwamposa mtoto wake hajafahamu wala hajagundua chochote. Sasa hapo ukitaka kufahamu yote hayo, endelea kufuatilia tamthilia ya Bunji, hakikisha ikupiti kila siku ya Jumatatu mpaka Alhamis, muda ni saa 1 kamili usiku, ili uweze kufahamu huyu Mwamposa akigundua kwamba baba yake ndio ambaye amesababisha kifo cha mamake itakuwaje.
Itakuwa kabisa
Pengine itakuwa ni bifu la kifamilia hilo.
Sana.
ngumu sana hiyo.
Basi sawa. Turudi kwetu sisi hapa Bwana J. Kwa hivyo tuambie character ambayo umeicheza kwenye tamthilia ya Toboatobo.
Naam. Kwenye Toboatobo character ambayo nimecheza kama nilivyoeleza awali kwamba ni rafiki wa Ganima, lakini nilisomea sheria. Lakini nje ya kusomea sheria tu pia nitumie lugha gani hapa itakuwa nzuri zaidi. Nasema labda ni mtoto wa mjini, yani ni Mission Town, kwamba chochote utachokihitaji ukinipita kwangu utakipata.
Ndio bana wewe ukasababisha ukafanikiwa kumteka Akhtar.
Yes, na sio kumteka tu, hata zile details ambao askari walikuwa wanazikosa mimi nilikuwa nazipata. Kwa sababu unajua watoto tunasema hawa siku hizi wana jina wanaitwa kontawa, makontawa.
Kwa wewe ni mmoja makontawa.
Yeah. In real life and kwenye movie kwamba anaweza kontawa yoyote ni mtu ambaye anakuwa na watu wengi, anajuana na watu wengi.
Yeah.
Unakuta yeye mwenyewe tu anajuana na maskari, yeye mwenyewe tu anajuana na wauni, yeye mwenyewe tu anajuana na watu fulani. Kwa hiyo yani akitaka details yoyote lazima apate, kwa sababu ana watu ambao wanamfuata nyuma. Kwa hiyo na mimi ndio nimetumia kwamba sio mimi nilikuwa naweza nikakaa nikalala nikaota maaskari wanaiki, Ganima anafuatilia. No. Ina maana mimi nilikuwa na watu ambao nishatengeneza wananiamini.
Una watu wako.
Kwa hiyo mimi nikipewa tu taarifa fulani, okay, naifuatilia vipi? ABC, napata taarifa nzima. Kwa sababu humu inaonekana mimi nafanya music, sio mpelelezi. Nilisomea sheria, lakini ule ukontao unanifanya nakuwa zaidi ya mpelelezi.
Okay.
Yes.
Nice. Hongera sana. Na umefanya ukontawa vizuri zaidi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Basi sawa, naomba niite hot scene nyingine ya tamthilia ya Connection.
Jasmine. Hmm? Subiri basi, mbona kama una haraka sana? By the way, unajisikiaje shoga yangu? Hmm? Nikwambie tu kwamba na hapo ni bado. Yaani nitahakikisha kwamba unapoteza kila kitu katika maisha yako. Trust me.
Umemaliza? Mwenyekiti wa Wagumba.
Unasemaje Jasmine? Nitakusumbua. Jasmine.
Jamani, jamani.
Usinichezee. Hebu niache nishike na wewe, kahaba mkubwa wewe.
Nenda kwenye gari. Nimekuacha.
Kaka, hem subiri basi. Muda bado bwana, mtu zetu. Twende twende twende. Acha. Acha.
Yes. Hiyo ndio hot scene ya tamthilia ya Connection ambayo unapata nafasi ya kuiona siku ya Jumatatu saa 1 kamili. Lakini hapo tukizungumzia jamani, hiyo scene hapo kama jinsi ambavyo tunaona. Mmesikia kwanza ile sentence ambayo Jasmine amemwambia Imelda kwamba wewe ni mwenyekiti wa Gumba.
Yeah.
Mbaya sana.
Sio nzuri. Ile sio nzuri kwa sababu unajua kila kitu anapanga Mungu. Kwa hiyo huwezi kumwambia mwenzako kwamba, yani kumkashifu.
Oh yeah.
Umeona? Lazima kiukweli mtu anajisikia vibaya sana kwa sababu hakuna mtu asiyopenda kuwa na mtoto.
Yeah. Lakini pia ukiangalia tu hivyo vile vile huyo Chris hapo, Bwana Chris yeye ndiye baba mzazi, baba yake na yule Jasmine ana mtoto.
Yeah, Jasmine ana mtoto ya
Kwa yule mtoto baba yake ni Chris. Na yule Chris ni best friend wa mume wake.
Chris.
Ndio.
Hii inachanganya.
Sijui mnaelewa hapo?
Inachanganya sana kwa sababu yani unakuwa na rafiki afu umezaa na mke wake, sasa mtoto mwenyewe haelewi akuite nani amuite huyu nani.
Akuite uncle, afu yule baba, alafu yule baba, baba, baba mdogo baba,
Yani baba mdogo, baba, yani inachanganya sana. Na ipo sana kwenye maisha ya sasa ujue.
ama muite Uncle Daddy.
Yaani hiyo haieleweki. Na pia
Na Uncle Daddy haipo. Labda tuilazimishe iwepo.
Haipo. Tuilazimishe. Unaambia please just call him Uncle Daddy.
Hiyo ni ngumu, ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana. Na hii unajua kwenye maisha ya leo hivi vitu vipo eh. Yaani tumekuwa tuna marafiki ambao unakuwa na rafiki yako lakini nyuma anakuzunguka.
Wake zenu pia wanakuwa ni pisi sana au vipi?
Ila unajua kila kitu ni kutokana na wewe mwanaume unavyokitengeneza eh. Kwa mfano mimi nikiwa na girlfriend nikamwekea kidogo distance na marafiki zangu, hata marafiki zangu yani hata akiwepo rafiki yangu anayemtamani anashindwa jinsi ya kumuingia kwa sababu kuna distance. Hata siku akimuingia ni rahisi huyu mwanamke wangu huyu chizi au katumwa na mtu wangu.
Okay.
Lakini ukiwaweka ukaribu kwamba tunatoka wote tunaenda kwa fun pamoja, tumechukuana, mara naenda toilet na waacha wamekaa, simu ya huyu shemdaring, hivyo vitu siku hizi hatutaki. Yaani unakutana na mtu shemdaring, hizo achana nazo. Sio nzuri, hizo ndo zinazo, yani hizo ndo zimetengeneza haya yote.
Ni shemeji, shemeji imekwisha.
Shemeji na shemeji ya miaka ya nyuma ya 90 ya discipline.
Mambo yameisha.
Enzi hizo mtu akikuita shemeji anakuheshimu, yani shemeji hataki hata story na wewe, akai sehemu uliyokaa.
Yeah.
Lakini shemeji wa sasa hivi anaweza akaja na nguo kavaa humu, akakaa hapo, shemeji yake yuko hapa, anaenda kuchungulia kwa simu ya shemeji yake, anamshika hivi, na mwanaume upo unaangalia TV umerelax. So hivi vitu ndo vinavyo, yani hichi kizazi chetu ndo kinaharibu.
Ndio ambavyo vinasababisha kama mambo ya Chris pamoja na Jasmine yaliyowatokea.
Ya kabisa, ya kabisa kabisa.
Yeah, ama hapo unazungumziaje?
Yaani hapo kiukweli mtihani unakuja kuwa kwa mtoto. Yule mtoto pia anakuwa na mtihani kwa sababu kama anajua kabisa kwamba, na utakuta kwamba yule shemeji naye alikuwa na tabia kwenda pale nyumbani kutembelea familia.
Lakini sasa hawa kilichowatokea ilikuwa ni party, yeah? Walikuwa kwenye party wakawa wamekunywa, wamelewa vilevi, yeah?
Wamelewa.
Afu mwisho wa siku ndo yakatokea kutokea. Lakini sio kwamba waliplan chochote, hawajakusudia chochote.
Walikusudia. Ndio.
Ndo mwisho wa siku ndo yale yakatokea.
Ndio hayo ninataka kusema kwamba distance.
Ehe.
Mimi namchukua mtu wangu naenda naye kwenye party za washikaji zangu, naenda hivi, yani unamfanya, yani lisingetokea kama kungekuwa kuna distance.
Okay.
Ndio maana nimezungumzia hapa distance ina matter sana.
Kabisa.
Ina matter sana kuliko chochote.
Matters a lot.
Yeah.
That's so true. Au vipi mama?
Ni kweli. Ila tuwe makini na vilevi. Unavyotumia kilevi?
Yeah, kuwa makini na vilevi. Ukiwa makini na kilevi basi hakikisha uko na mtu ama watu ambao unawaamini 100%.
Kabisa kabisa.
Yaani 100%, sio kwamba kuna 99% afu kuna ile moja iko tu pembeni. Ni 100%.
Na hakuna wa hivyo. Wa kumwamini 100% hakuna.
Hakuna wa hivyo.
Hakuna
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujitengeneza tu.
kujicontrol.
That's so true, ni kweli.
Yeah.
Yaani hakuna wa hivyo. Anyways, ndio hivyo jamani. Dada amesema hapa tuweni makini na vilevi. Mwisho wa siku yanatokea kama haya ambayo amemtokea Chris pamoja na Jasmine. Sasa hapo mtoto sijui atamuita Chris Uncle Daddy ama atamuita sijui baba au baba mdogo, hivyo hivyo ndio hatuelewi.
Hatuelewi.
Lakini sasa turudi kwenye masuala ya Toboatobo. Naomba tuambie kuhusiana na character yako. Ndio tunafahamu wewe ni uliolewa na Toboatobo, lakini yule mtoto sio wa Toboatobo.
Yaani mwisho wa siku sasa hii Toboatobo kuna vitu nyuma ya pazia vikubwa tu ambavyo ndo tunaenda kuvionyesha.
Okay.
Ehe. Yaani ile mimba ina mambo mengi.
Maana mimba kwanza sio Toboatobo, mimba ni ya mwanaume mwingine.
Mimba ni ya mwanaume mwingine ambaye tutakuja kuona.
Ndio.
Bado vipande havijaruka, lakini ukweli wote utakuja kuonyeshwa kwamba ilikuwaje
Mpaka ukashika ujauzito mwanaume mwingine, alafu ukaenda ukamsingizia mzee Toboatobo kwamba wewe mtoto ni wa kwako kwa sababu ya mali.
mpaka ikawa vile. Ehe, ndio.
Mali zinaweza kumfanya mtu akafanya vitu vingi sana.
Mali ni kitu kimoja cha pekee sana.
Yeah, ni kweli.
Mali
Yaani inaweza ikakufanya ukakuwa na maamuzi ya ajabu, maamuzi mazuri, maamuzi mabaya, yote kwa pamoja.
Yaani ukafanya kitu ambacho huwezi kujua kwamba mbele yake kutakuwa na nini. Ila unafanya kile unachokiona kwa hapo.
Kweli.
Hauangalii mbeleni, unaangalia kitu ambacho macho yanapoishia. Ehe, mali jinsi ilivyo.
True. Kweli kabisa. Okay, na hiyo tulikuwa tunaizungumzia tamthilia ya Connection na pamoja na Toboatobo. Lakini muda huu naomba niite hot scene nyingine ama sinimoto ya tamthilia yako ya Mawio.
Mazuri yanapoanza, mfano wa jua kuchomoza, mawio kama haitafika usiku, muda ambao utanijaza majeraha.
Eh. Ah, sawa, mie mbishi ndio nimekataa kuondoka, lakini kumbuka tumekwenda kunywa wote pale. Ulipaswa uondoke na mimi na sio kuniacha. Unaniachaje na mtu ambaye simjui? Sawa, sijauliwa, ningepata magonjwa, ningechunwa ngozi, sijapenda.
Baba.
Ah, mama.
Karibu mwanangu.
Asante. Habari.
Alhamdulillah, karibu.
Asante, kumekuchaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tupo. Karibu.
Asante mama. Patima.
Fatima baba.
Mama. Mama, ina maana Patima hajalala ndani eh? Hajarudi Patima?
Okay, bwana huyo bwana Hamadi yeye alichukua maamuzi ya kuoa mke mwingine pasipo kumwambia mke wake ambaye ni Patima.
Mkewe sasa ndio.
Yes. Kwa sasa mwisho wa siku mkewe akaamua kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani na mume pia akamfuata kumwambia kwamba mimi nishaachana naye, naomba tuendelee na maisha yetu kama ilivyokuwa mwanzo.
Ndio. Ndio.
Si ndio? Lakini muda huo huo Patima yeye na rafiki yake wakaamua kupelekana kwa mganga kwa ajili ya kumtengeneza mume. Lakini kwenye madhara hayo sasa yamewakuta wametoka kwenye ile shughuli ambayo wamepelekwa kufanya, wakawa wapo pale kwenye ile sehemu anakunywa vilevi, ndio yale yale ambayo yamemtokea Chris pamoja na Jasmine
Ndio yale yale.
Kuna connection.
kwenye tamthilia ya Connection.
Yeah.
Ndio haya yamejirudia tena kwenye Mawio.
Kwenye mawio.
Mawio.
Namna gani tunaona jinsi kilevi kilivyokuwa na madhara.
Sana, sana. Yaani kwanza kinakukosesha maamuzi. Kwa sababu yule kalala kaamka ndo anakuja kushtuka kwamba kumbe ni kuna mtu mwingine. Kwa hiyo lawama tena kaenda kumlaumu yule rafiki yake, kwa nini umeniacha?
Kaenda kumlaumu rafiki yake.
Kwa nini umeniacha sijui nini. Lakini wakati huo tena tunarudi kule kule kwenye kile kilevi. Kama unashindwa kucontrol kilevi, inabidi uache.
Usinywe.
Kwa sababu kuna madhara, mzungu humjui, au umeenda kwa mtu mwingine ambaye humjui, umekunywa pombe, umeenda umefanya hayo mambo, je, nini kitatokea? Kuja kupata watoto kama wale, mwisho wa siku mtoto anakuja kuishi kwenye mazingira hayaeleweki, hajui baba ni nani.
Mm.
Aya, ukiangalia tena yule tayari ana mume, japo mume wake naye wamegombana
Wamegombana kama hiyo historia ambayo nimewapatia.
Kugombana, unajua kwenye familia migongano ipo.
Mm. Ndio.
Ila migongano yetu kwenye familia no.
Wanaume sasa mnapenda hiyo migongano ipo.
Unajua migongano kwenye familia ipo, sio kwenye familia tu ya lazima ya mke na mume, hata watoto waliozaliwa nyumba moja. Lakini ile migongano yetu kwenye familia isiwe sababu ya makosa.
Yeah. Okay.
Sijui nimeeleweka hapo? Yani kule kugombana kwetu sisi ndani ya familia isiwe sababu ya sisi kukosea nje.
Mhm. Okay.
Lakini pia hapa ukiangalia mistake nyingine iliyopo, unagundua marafiki pia, aina ya marafiki. Yani
Lakini yule rafiki yake alikuwa mzuri, alikuwa pale anamwambia tuondoke.
ni mzuri lakini walitoka wapi nyuma?
Ah, yes.
Umenielewa?
Eh.
Kwa hiyo anaweza kuwa mzuri hapa lakini hapa pia sio mzuri. Na kama ni mimi nimetoka na rafiki yangu, anaona hali yangu, kwa sababu mtu akishalewa anafahamika.
Kamshawishi rafiki yake.
Siwezi kukubali kumwacha au hawezi kukubali kuniacha kwa namna yoyote. Na kwa mtu ambaye tumekutana naye baa, ni ngumu sana kusema kwamba basi ngoja nikuache naye.
Mm.
Kwa watoto wa kiume sisi kwetu ni kawaida hivyo, yani unaweza ukaachwa kwa sababu mtu si anajiamini kwamba huyu ni mwanaume anaweza akajitetea.
Yes.
Lakini kwa watoto wa kike kidogo inakuwaga ni ngumu.
Mhm.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kuna aina ya marafiki ambao sio wazuri kwenye maisha yetu, ila pia inatufunza kwamba vilevi, tukirudi pale pale, vilevi sio vizuri, hasa kwa sisi vijana. Kwa sisi vijana vilevi sio vizuri, japokuwa mi kwa upande wangu mimi situmii kilevi aina yoyote.
Mm. Mm.
Lakini kuna ile hulka kwamba unaweza ukaenda umekaa sehemu na watu, umeagizwa soft drink, yani unajishtukia unaona kama wananiona mshamba.
Unajiona yani wewe unakuwa ni mshamba.
Lakini ushamba haujulikani, ushamba haujulikani, mjanja hajulikani kwenye kilevi.
Mhm.
Mjanja utajulikana kwenye tabia zako na namna ya unavyoishi na watu, ndio utajulikana wewe ni mjanja au mshamba. Usiogope kwamba eti mimi nisipotumia labda bia mbele za watu nitaonekana na wakusanyia nzi kwenye meza. Wewe kunywa chochote unachojisikia, lakini usiogope. Yaani unajua tunapoponzwa na marafiki hawa hao kwamba wewe unakunywaje soda hapa, sisi tuko hivi hivi na hivi. Kwa hiyo tuangalie sometimes tuishi tunavyotaka, tusifate sana watu.
Ni kweli. Kabisa.
Yeah.
Kabisa kabisa. Yaani ndo mambo hayo ya tamthilia ya Mawio, ndo jambo ambalo limemkuta Patima. Amejikuta amelala na mzungu pasipo yeye kujua.
Pasipo kujua wala kutarajia.
Ehe, ndo yale. Ndo mwisho wa siku ameamka anampigia rafiki yake, alafu pia picha linaanza mumewe ambaye bado hajampa talaka
Bila
Ndio.
kaenda nyumbani kwao, kaenda kumueleza kwa mama yake. Mama sasa anajing'ata ng'ata, hajui cha kusema chochote.
Ila na yule mwanaume mwache aumie, kwa sababu
Mhm.
Unaona?
alichomfanyia mwenzie pia sio kizuri. Unakumbuka alienda kuoa bila mwanamke kujua,
Bila ridhaa ama ruhusa ya mke wake.
bila mwenzie kujua.
Dini inasemaje hapo?
Dini lazima aombe ruhusa kwa mkewe.
Si lazima muombe mkewe kwamba naenda kuoa mke mwingine.
Sasa ndo maana nimekuambia yani unajua mimi nikikukosea wewe, kwa mfano tumekaa hapa, mimi nikatoa sindano kisirisiri nikamchoma huyu, hakuna aliyeona, akakurupuka akanipiga kofi, watu wote mtaliona kosa la huyu, la kwangu litafunikwa.
Mhm. Mhm. Lakini sio kosa lako wewe.
Leo mimi nikianza kukutukana tusi moja afu nikaondoka, wewe ukarusha 100, unaifunika haki yako, unaipoteza haki yako.
Ni kweli.
Kwa hiyo huyu mwanamke paka hapo kwenye tamthilia waliokuwa wanafuatilia wanampenda yeye kwamba mwanamume wake ndo kaharibu, lakini sasa hivi kaipoteza haki yake tena, na yeye anaanza kuonekana mharibifu.
Mhm.
Kwa hiyo ni kwa wanawake wengi mko hivyo, mnapenda malipizi.
Umeongea kitu, yaani umeongea very good point. Yeah.
Ya, mnapenda sana malipizi wanawake.
Mhm.
Hii ni tofauti kidogo na wanaume. Nyinyi mnapenda ile kafanya hivi. Unaweza ukajikuta umeenda hadi umeanguka na mtu ambaye yani hukuwahi kumtarajia, kwa sababu tu eti moyo wako una maumivu, unatafuta amani ya moyo. Amani ya moyo haitafutwi kwa kuumiza tena.
Kwa hiyo alichokifanya yule mwanaume ni kizuri au mnateteana?
Si kizuri, ndio maana nimesema no.
Kwa sababu wanaume mnapenda kuteteana
Kama mmenielewa nimesema hivi.
Mhm.
Kosa linaweza likawa la kwangu. Leo mimi nikisimama nikasema nikikutukana, alafu nikaondoka na wewe ukarudisha matusi, unaifuta haki yako wewe.
Umemwelewa hapo lakini.
kwamba anayeanza haonekani, ila
Eh.
Si
Kwa sababu tayari hapo
anayemaliza
unanifunika wewe?
ushafanya kosa, ina maana wewe sasa unaonekana umekosea zaidi.
Umezidisha kosa juu ya kosa.
Hapo kuna uonevu kidogo.
Okay, nikikupiga ngumi sasa hivi, twende mahakamani, nimekupiga ngumi, lakini ukanichoma kisu. Nani anayefungwa?
Mwenye aliyomchoma kisu.
Mwenyewe kumchoma haonekani,
Lakini aliyeanzisha ni mimi. Kwa hiyo haki yako unaimeza mwenyewe.
Neno hilo la kujifunza jamani. Jamani, jitahidini msimeze haki zenu wenyewe. Mtu ameharibu, play smart, be brave enough kuelewa, yani wanasemaga yani cheza kwa umakini ili kosa lako lisije likafunikwa.
Yes. Kabisa.
likafunikwa.
Okay, naomba sasa hivi niite hot scene ya tamthilia ya Toboatobo.
Lakini kumbe ni uongo. Yule ni mnafiki kwamba ile mimba sio ya kwangu. Habari hizi mimi nimezipata kwa rafiki yake. Rafiki yake huyo ambaye yeye amemrekodi. Kauli yake mwenyewe anasema kwamba hii mimba sio Toboatobo. Sasa ninachoagiza, futa kila kitu cha mali ambacho Roda nimemwandikia. Sawa? Sawa. Fanya hivyo.
Lona, karibu my dear. Niambie ndugu.
Sipo kwenye mudi hiyo.
Nini shida?
Nini shida ulichokifanya ukijui? Hawe kilicho kimekuwasha nini kumfuata mume wangu kumwambia mambo yale? Eh? Mimi nimeongea na wewe kama mwanamke mwenzangu. Leo hii unataka kunigombanisha na mwanaume wangu ili iweje yani? Ili ufaidike nini?
Lona, mimi sijaongea chochote. Hebu tulia kwanza, usipanic my dear, sawa? Shida, mimi sijamwambia chochote, kwani kuna nini huko?
Aha, kwa hiyo yule malaika alikuwepo wakati tunaongea, mambo yote tuliongea mimi na wewe, yule anayo. Na kwa taarifa yako
Lona, pengine kuna mtu mwingine umemwambia, mimi sijamwambia chochote.
basi nimewehuka. Nimepita barabarani naongea barabarani.
Alafu unapaza sauti sana, hii ni biashara. Huwezi kupaza kuingia tu dukani kwangu unapaza sauti namna hiyo, manake nini?
Kwa hiyo kama biashara, wewe ulivyoharibu ndoa yangu, eh? Unaniharibia mimi ugali wangu alafu
Sikiliza, naomba uende kwa sababu nakuona sasa mwenzangu umekuja kuharibu biashara yangu hapa. Naomba uende my dear.
Ni pale ambapo mtu na shoga yake wanaanza kusutana baada ya shoga yako kumwambia mumeo.
Ndio.
Lakini shoga naye kwa nini amefanya hivyo?
Ndio wale wale mashoga wanafiki. Kwa sababu kuna shoga unajua kabisa huyu ni mtu wangu, ni mshikaji wangu na ni kama ndugu. Namwambia siri zangu, lakini mwisho wa siku anaenda kuzimwaga zile siri. Sasa pale yule shoga inavyoelekea anamtaka mume wangu. Naye kamtamani Toboatobo. Sasa sijui ndo naye anataka kuwa wa tisa katika wale nane, sijamuelewa. Kwa sababu haiwezekani wewe unapataje ujasiri wa kwenda kumwambia mwanaume mwenzio maneno?
Okay, sasa wewe ndio ambao umekamatwa. Wewe ndio ambao uliishia kumua mzee Toboatobo.
Ah, yule Toboatobo naye kauliwa na watu wengi.
Mtu mmoja anauliwaje na watu wengi?
Kumbuka pale kuna Biti Selemani kakamatwa na yeye amemkwa tuhuma hiyo hiyo. Kuna Bimkora na yeye kakamatwa kwa tuhuma hiyo hiyo. Nikaja kumalizikia mimi. Nimekamatwa kwa tuhuma hiyo hiyo. Sasa hapo nani kamuua Toboatobo?
Ndio tunakuuliza wewe.
Kiukweli mimi sijamuua Toboatobo.
Kwani utaweza kukubali kwamba kweli nimemuua?
Huwezi kukubali. Hiyo ni tuhuma nzito.
Sana.
Ah, huwezi kumuua. Kwa hiyo sijui bado tutashangaana, wewe naye upo. Wewe naye kumbe upo. Nani kamuua? Tunaulizana watatu.
Na kule ulivyocheza ni mpole mwenyewe.
Sana, silence killer wanaita.
Sasa historia yako ikijulikana kama mtoto sio mtobo wa tobo inakuwaje?
Ndio wao wanaitwaga watu wa kimya kimya, kwa sababu mwanzo kimya, mwisho wa siku sasa ndo unakuja kujulikana huyu naye kumbe kiwembe, huyu naye kumbe kamchanganya yule mzee. Yote ni mali, tumefuata mali.
Oh yeah, mmefuata chakula.
Tumefuata chakula.
Hatari sana. Na upande wako Bwana Jay, ya? Kwenye scene ambayo tumepata wewe na umemteka aktari.
Yeah.
Mipango ambayo imesukwa na wewe na Ganima.
Mimi na Ganima. Kwanza idea ya kumteka Aktari, niseme yani chochote kilichokuwa kinaendelea, ye Ganima alikuja kufata, yani alikuja kuomba msaada. Kwa hiyo katika msaada mimi nikaangalia, okay, Aktari mule ni afisa mpelelezi na nishamgundua ni afisa mpelelezi.
Okay.
Yeye alikuwa anamjua kama brother, kumbe mimi nishamjua kwamba ni mpelelezi. Kwa hiyo nikaona huyu sisi kuujua ukweli, ili atupe ukweli lazima tumteke. Kwa hiyo mimi ndio idea ya kuteka nilitoa mimi kwamba tuteke atuambie ukweli.
Lakini kidogo tumevutana sana, vipande vitaendelea wataona. Kwenye kumteka pale haikuwa rahisi, kwa sababu pia tukishasema ni askari mpelelezi na kapewa jukumu la kuingia kwenye ile familia, maana yake wanamwamini pia, yani jeshi la polisi limemwamini kwamba yuko vizuri. Kwa hiyo hata kumteka haikuwa rahisi. Kwa hiyo niseme na mimi wanipe maua yangu, kwa sababu kumteka askari mpelelezi haikuwa rahisi.
Haikuwa, afu yule ni askari mpelelezi.
Mpelelezi. Afu hujawahi kufanya uaskari? Hujawahi kuwa wewe umesoma sheria. Unajua wanasheria, tunajua wanasheria hata mafunzo martial arts hizi hawapitii. Wenyewe wanasoma namna gani ya kumtetea mtu hivi na hivi, lakini martial arts hawapitii. Lakini yeye ni afisa mpelelezi na martial arts kapitia mafunzo kaka muda gani, lakini mimi nikaenda kumteka yeye na nikamweka ili tupate ukweli. Kwa hiyo iko hivyo.
Hatari sana. Na unampenda Ganima?
Nampenda lakini si kimahusiano. Ndio maana namsaidia.
Nitaka kuuliza unampenda kivipi, lakini umenijibu hapo hapo.
Isije Ganima nampenda na ndio maana namsaidia. Nisingekuwa nampenda nisingemsaidia. Nilikuwa na mambo yangu pia mengi, ningeendelea na mambo yangu. Lakini upendo ndio unaofanya nimsaidie.
Wewe umsaidie.
Ila sasa upendo huu ninaompenda Ganima sio ule watu wanaofikiria. Nampenda mimi sasa ndo rafiki wa kweli. Yaani achana na watu walikuwa tunawazungumzia sasa.
Sasa mbona tumekuona unamshika, unamshikashika?
Unaona? Kumshika,
Ama ukiwa na rafiki yako unatakiwa yani ufanye hivyo.
unajua watoto wa kike mara nyingi wanapenda kuwa na marafiki wa kiume kwa sababu gani? Anaweza akatoka huko na machozi akafika, yani anakuona kama baba.
Anapata comfort.
Yaani anaweza akafika akakuhagi akakulilia. Kwa hiyo pale sasa watu wasinihisi vibaya. Mimi najaribu kumkea tu kwamba kuna love anaona sehemu fulani imepungua, kwa hiyo mimi nampa kama mshikaji. Kwa kama itatokea, sijajua kama itatokea, watu waendelee kufuatilia Toboatobo.
Huenda ikatokea kitu.
Huenda ikaja kutokea. Lakini kwa sasa hivi moyo wangu unampenda kama rafiki. Kwa kama kikitokea chochote mbele basi watanisamee. Watanisamee, lakini kwa sasa hivi nampenda kama rafiki.
Okay, sini yako gani kubwa kale ambayo uliicheza ambayo unaipenda sana kwenye tamthilia ya Toboatobo?
Hivyo. Sini ambayo ninaipenda kali, ambayo yenyewe inaona yes.
Hata kama bado hujaiona.
Hata kama hujaiona kuna sini fulani hivi nilikuwa na actor anaingia ndani, ile anaingia ghafla. Anashangaa, anataka kufunga mlango na mimi nimeingia ndani. Alafu sina silaha, sina chochote na yeye ni askari. Alafu paka mwenyewe akashtuka akaona huyu mtu vipi. Hiyo scene yani kiukweli ile scene niliipenda. Yani nilivyokuwa tunasoma ile nikasema hii lazima niue.
Uliipenda.
Yani nilivyokuwa nasoma nilijiambia mwenyewe hivi ndio vitu nataka. Kwanza watu hawafahamu mimi na actor tumekuwa wote. Yani maisha kabisa kwamba toka tuko wadogo na toka Uncle JJ anacheza Uncle JJ, mimi niko pembeni nimekaa.
Ni kweli kweli.
Lakini mimi nilikuwa aibu kipindi kile siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo ile hata namshukuru hata Boss Devota paka kunichukua alinijua kupitia actor.
Yeah. Actor.
Pia namshukuru sana mshikaji wangu. Hiyo nampa maua yake kwamba namshukuru sana Othman Njaidi au wengi wanamuita Patrick Kanumba.
Ambaye ni Othman Jaidi.
Kwa hiyo tumeanza wote hivi. Kwa hiyo hata sini nilikuwa nikiwekwa naye hivi ana enjoy yani. Japokuwa kuna muda tulikuwa tunaweza tukawa tunafanya nikawa nacheka. Tukajikuta tunacheka wote kwamba unazingua. Yani ilikuwa inawapa ugumu ma director, lakini sisi tulikuwa tuna enjoy yani tunachokifanya. Kwa hiyo hivyo yani.
Nice. Hongereni sana. Sini yako ipi kali uliicheza?
Okay.
Sini yangu niliyoipenda ni sini ambayo tulikutanishwa watatu. Kwa mimi, Bimkola na Binti Selemani. Alafu kile kikao nimekiitisha mimi. Kumbuka wale watu kwanza mimi, kwa sababu mimi nilikuwa niko kivyangu vyangu kwanzia anaanza msimu. Lakini ile nafasi ya kuja kukaa sasa na waanzaje? Nakumbuka Binti Selemani maneno yake. Kwa hiyo na waanzaje kuwaita mimi Bistar, kuwaita wale watu.
Bistar wewe.
Na ukiangalia wale watu nao kuna muda wanaingia na kutoka, yani kuna muda wanakuwa maadui, kuna muda wanakuwa marafiki. Sasa mimi nawahitaji.
Na wewe uliwaita kipindi ambao ni marafiki.
Kipindi ambacho nimewaita tayari wako pamoja na tulishakamatwa. Kwa hiyo sasa mimi ndo nimeitisha kile kikao kwamba tujadili kwa nini sisi tunahisiwa kwamba tumemuua Toboatobo. Ile sini niliipenda kwa sababu kwanza sijakutana nao msimu mzima. Nilikuwa sijakutana nao. Kwa hiyo kuja kukutana wale wanawake watatu ambao tupo mule ndani kipengele, Na unamwanzaje Binti Selemani?
Hatari sana.
Kumbuka maneno ya Bistar, unaanzaje mpaka uanze kumuuliza, he, sasa tunafanyaje, imekuwaje, kwa nini sisi ndo tunahisiwa kumuua Toboatobo. Ile sini niliipenda sana.
Metisha sana.
Niliipenda.
Okay, kwa haraka haraka kabla sijafunga scene hii hapa, kidogo tu kwenye upande wa kufanya Bongo Movie, ulianza kitambo sana?
Nilianza mazoezi kitambo. Nilifanya mazoezi lakini mpaka kuja kupata nafasi, si unajua tena. Mpaka uje uonekane au mtu wa kuamua.
Inachukua muda mrefu.
Inachukua muda mrefu.
Na hii hapa tamthilia ya Toboatobo ni ya ngapi kwako kucheza? Ama ni ya kwanza kuonekana?
Tamthilia nilicheza Fundi ya Duma, japo zilikuwa sini kidogo.
Okay.
Ila namshukuru bosi wangu kiukweli.
Fundi na hii Toboatobo umefanya vizuri basi. Bila shaka tutakuona zaidi na zaidi.
Namshukuru bosi wangu, namuombea bosi wangu kiukweli Devota. Mungu amzidi kumweka.
Yeah. Amina. Kaka, hapo upande wako kidogo tu kwenye upande wa Bongo Movie.
Ndo kwa mara ya kwanza Toboatobo.
Na umeanza na mguu mzuri, moja kwa moja umeanza kwenye tamthilia.
Kwenye tamthilia, yani sijawahi fanya yani filamu yoyote wala kuigiza hata clip sijawahi.
Filamu.
Ndo kwa mara ya kwanza Toboatobo. So nawashukuru sana Boss Devota pia na Azam TV.
Thank you so much.
Kwa hilo nawashukuru sana kunionyesha mwanga mpya. Nilikuwa nafanya music tu.
Na bila shaka tutakuona zaidi.
Ya, nashukuru pia.
Safi sana.
Ya.
Hongereni sana. Jamani, asanteni sana. Tumeongea vizuri sana.
Tunashukuru.
Lakini bado tupo hapa, tuende break fupi, tukirudi tunaenda kwenye kuchangamka.